Gani?
Baba yenu ni broker.
Martin Kuku ndiye alikuwa broker.
Baba yenu kwanza ni broker.
Wewe ni kuku tu ndio unajua.
Sasa acha nikuulize.
Siwezi ongea na wewe. Unaniuliza swali gani?
Ngoja.
Masomo yako iko chini.
Si Ngoja.
Tutakosana. Tutakosana bwana.
Ngoja. Baba, ngoja nimalize.
Naona tutako wewe ni best yangu lakini tutakosana. Unamaliza nini?
Huyu baba yenu.
Ah ah, tuwezi kaa hapa kudiscuss Raila Amolo Odinga.
Kwani
Raila Amolo Odinga is sababu you wewe enda bwana.
Wacha nikwambie.
Wewe enda, kuna kitu najua bwana. Majina mimi ni KENNEDY SONGA Songa. Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamudho location. Kamudho tu. Ambassador kwa bunge la wananchi ya Jacaranda. Mimi leo hii nataka tu kuongea about Linturi, government ya Ruto na ule Mluhya alipeleka motion kwa apigie Linturi kura apelekwe nyumbani. Naanza kusema hivi, kama mimi KENNEDY SONGA Songa ama farmer, niko Nairobi lakini bado nalima nyumbani. Lakini tukiangalia Kenya, huwezi sema Linturi ati tena wa create committee ya kuangalia vile Linturi kama zile vitu alihusia wa Kenya ni ukweli, zilikuwa poa ama zilikuwa mbaya. Unajua lazima tuangalie tu kweli na lazima we have to confirm. Na kama hakuna evidence, eh? Kama hakuna evidence apewe tu kazi. Lakini nataka kumwambia Ruto hivi, kwa hii serikali yake yeye ndiye kutoka 1963 hadi 2024, hii ndiye serikali tumepata iko weak kuliko serikali zote by the following reason. CS ya transport ni Murkomen, hakuna kitu anafanya, ni kukunywa chai kwa ofisi, hakuna. Nakhumicha Muluhya, hakuna kitu, yeye pia ndiye worst. Linturi hakuna, eh? Enda kuna huu wa education huyu Mkisii hakuna, sijui Wakisii wote waliisa ndiye akakuja akaleta Machogu, sijui Wakisii wale wote ama sijui Wakenya wote, hakuna mtu anaweza kushikilia hiyo post. Mimi kitu na nataka kusema kwa KENNEDY SONGA Songa. Mjua wengine wanasemanga oh, tunapiga kelele, lakini mimi naona mbele. Hii itakuwa revenge kwa watu wa Western na wajipange. Watu wa Western wajipange. Huu Nakhumicha atatolewa. Wengine wanasemanga napenda ukabila, lakini mimi sipendi ukabila. Nakhumicha atatolewa kwa post yake. Na Mungu ni nani? Malipo ni hapa hapa tu. Malipo ni hapa hapa. Linturi ndiye aliweka ule mama governor Kawira na joto kila saa, ati wapigie watoe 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 mama. Alikuwa anasema watoe mama. Nataka kusema kwa mapastors wote hapa Kenya, hakuna mtu anaomba kama mama, kama huyu mama Kawira. Mungu alijibu maombi yake. Leo hii Linturi ni raia. Hata kama watampeleka mbele, waangalie kama kesi yake iko sawa, lakini anaenda kama raia. Eh? Huyu Linturi mimi siwezi kubelieve kwa ile vitu anafanya. Linturi ndiye amefanya hata sasa hii, angalia vile tu watu wanateseka. Bwana, kinajua a farmer you have to go with time. Kuna period unaenda nayo ukifanya agriculture. Huwezi lima juu watu wanalima auli. Hadi unataka kuweka tu seed kila mahali, hakuna. Kuna time ya kupanda na kuna time ya kuvuna. Sasa hii time ya kupanda ilishapita juu ya Linturi. Mimi nataka kumwambia Wakenya, njaa inakuja. Na Linturi aende nyumbani bwana. Watu wako wengi wanaweza fanya hiyo kazi. Not only yeye. Watu wako wengi wanaweza fanya hiyo kazi hata kama Ruto ana reward watu, lakini you have to consider wale watu una reward kwa government yako. Aoni Wakenya wakilia, si ati Ruto. Tunalia, tuna Linturi inaleta shida na Ruto ndiye alimweka hapo. Ati ana reward kulingana na kabila yako. So long as ulimpigia kura na kureward. Nataka kumwambia Kawira, Kawira bado urudie, enda tena kwa mlima. Enda uombee huyu jamaa hata kama agonjeke na apate aare, akate wheat kabisa. Alikuweka na pressure na Ruto akamrudisha pale, baada atakuweka na pressure baba. Hautakaa na amani. Huyo anafaa apelekwe nyumbani kabisa. Hakuna kitu atusaidia nayo. Wako wengi kwa hii governor wamejificha tu. Kwa hii government, I'm sorry. Kwa hii government wako wengi. They are many, they are so so many.
Akina Aisha Jumwa, what is the function of Aisha Jumwa? Anafanya nini kwa hii government? His function ni nini? To make it worse, tuko na kina huyu wa nini? CS education, Machogu. Failure. Useless person. Anacheza na education. Na anajua what education, hiyo the backbone of this country. Mtu anawekwa kwa agriculture, ajui hata definition ya agriculture ni nini? Ajui. Ende ulize na nani? Huyu nani anaitwaje? Huyu CS wa agriculture. Linturi, ulize what is the agriculture? Ajui hata the importance of agriculture. Hao wanaona tu Wakenya wakilia tu kila saa, Wakenya wakilia, wanacheza na maisha ya Wakenya. Wakenya wanatembea kwa barabara wamechoka mbaya sana. But mimi kama KENNEDY SONGA SONGA bado nitasema tunasikia vibaya, na kama Ruto atatusikia, toa hao watu waende, hao watu wako waende. Hata bado unapata kama saa hii wanasema ati sijui tunasikia kama kuna maruma nini Philippines, tunasikia watu wanasema kuna ma MPs wameshalipwa. Je, kesho Linturi afaulu. Na takina ndio jione wa Kenya. MPs ni wako njaa hata kuliko hao Wakenya walipigia ma MPs kura. MPs wako njaa, hakuna kitu wanajua. Most of them, 65% of MPs, we cannot trust them. Kama last time walipitisha vitu, alafu unasikia kama MP anasema, ati yeye hakuwa anajua anasema nini? Hakuwa anajua ana sign. Hakuwa anajua ana vote. Eh? Kwani kuna MPs pale, kuna mtu ajui kusoma? Kuna MP ajui kusoma ndiye tujue. Tujue shida yake. Na kama ajui kusoma anajua aje kuhesabu mshahara yake? Wewe umeshaona MP ameenda kwa street anasema hajalipwa. Na sisi tunalipa hao MPs. Na hakuna kitu wanatufanyia. Kazi yao ni kupiga kuvaa suti, kwenda kukaa pale na kupiga kelele na kupitisha vitu zingine, hata sisi tunaumia. Wakishapitisha unasikia ni Ruto. Nani ameshaona Ruto akienda kwa parliament kuongea? Eh? Nani ameshaona kitu kama hizo? Ya mwisho, hii vita kati ya seneta wetu huyu Sifuna na Sakaja. Sifuna, mimi ni fan wako na mimi nakupenda sana, na hata vile una debate, mimi naomba hata one day one time nifike mahali huko juu. Mungu ndiye anajalia mtu, akinijalia vile amekujalia nitafika huko, lakini rudi nyuma baba. Ndugu yako ni ndugu yako, hata kama anakula mandizi huko nje, ndugu yako. Blood is thicker than water. Sisi Wajaluo tunasemanga auchwat lorega mos mos. Jali mwenzako, wacha kuanika Sakaja kila saa. Unaanika Sakaja vibaya ba. Mimi ni mtu wa Azimio, lakini inaniuma. Si ati Sakaja amenilipa, no. Hata kuna siku nimesaa meet na Sakaja, mimi naona tu Sakaja kwa TV, kwa simu na kwa gazeti. Lakini unamwambia Sakaja hata hajasoma. Ni mbaya bwana. Sakaja ni mluhya mwenzako. Ukiona Sakaja kuna mahali anafanya mbaya, ende umwambie ndugu, kuja tukae chini. Hata Wakale wako na Sudi, na Sudi hajasoma, lakini kuna vile wamefunika Sudi. Huwezi jua the weaknesses of Sudi. Lakini we unaanika mwenzako sana bwana. Mara wewe ndio unamwambia nini, mara ndiwe unamwambia. Sijakataa. Ndugu wako wewe unajua mahali, unajua vile unaweza decide na yeye. Lakini Sakaja ana maneno. Hakuna siku nimezaona Sakaja akijibu Sifuna vibaya. Sisi ni watu, mimi ni mtu wa ODM. Sakaja kwa pande ile. Lakini hao Waluhya kupigana all the way from Busia, all the way from Kakamega, unakuja kutusi mwenzako hapa. Mwenzako akifanya kitu moja, huyu ni mtu unaongea naye kwa lugha. Waluhya wako na bahati. Senator wa Nairobi ni Mluhya. Governor ni Mluhya. Ma MPs wako naye wengi within Nairobi. But napata kama wako against mtu wao. Mpaka Sakaja juzi juzi alikuwa anaogopa kwenda. Juu umejua Sifuna akikuweka kwa room ni kitu kingine noma sana. Anaweza kila mtu anaogopa Sifuna kwa debate. Alafu Sakaja tumeke Sakaja umejua ana maneno mingi. Alafu Sakaja wewe pia fanyie watu kazi. Hiyo ni the reason why nani Sifuna anapeleka wewe mbaya sana. Mpaka unapata kama nani huyu running mate wa Ruto anamwambia Sakaja yeye pia hajasoma. Surely wale watu wako kwa class moja, hata kumwambia vile wana reason. Sakaja afanyie Wakenya kazi, Musu fanyie watu wa Nairobi. Hawa mama wanalia sana. Ongea na Kanjo, ongea na Kanjo, mwambie Kanjo akuje polepole. Kanjo ana kuni ya juu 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 ya pesa yetu. I'm not afraid to say that. Now we have to tell hawa watu wa Kanjo the truth. Kanjo anaenda chuo juu ya pesa yetu, si pesa yako. Hata wewe tumekuweka kwa ofisi, so fanya kazi yako. Ya mwisho, watu lazima watoke kwa mto. Mto wa Jaluo wenzangu, huwezi toka all the way from Siaya unakuja kukaa kwa river, along the river. Huko na TV, huko naye kwa nyumba TV kubwa na ni nyumba ya mabati. Tulimwambia watu wahame mapema. Jana niliona Mathare vile watu walikuwa wanakaa. Nyumba inawekwa chini, vitu zinaenda, mtu amechukua mpaka nguo za mwenzake, nguo. Amebeba nenda naye mbio. Nguo anaenda naye mbio. Unapata kama mama analia, ati vitu zangu, vitu zangu. Na mara achukue watoto, achukue nguo ama achukue vitu gani? Wajaluo bwana, kabila yangu. Tuangalie. Tuangalie sana.
Waambie baba wasaidie kutoka kwa nyumba.
Enda huko, hakuna kitu wewe unajua. Asaidie nani?
Wajaluo ndio wanaishi kwa nyumba za mabati huko Kibera.
We nyamaza, hakuna kitu najua. Tutakosana hapa. Sawa?
Simina.
Wewe watu wakosana. Wewe unaweza ishi kwa nyumba ya mawe na unakaa unalala chini.
Wajaluo walikuwa wanaishi kwa ile nyumba hapo kando kando ya mto.
Wajaluo ya matako yako. Wewe sitaki ujinga. Sitaki ujinga.
Ambia Raila Odinga sababu aliungana na William Samoei Ruto asaidie watu wake watoke kwa nyumba za mabati.
Nyumba ya mabati umejua vitu gani ziko hapo ndani?
Huyu baba wenyu ni broker tu.
Kutoka ya matako yako, enda huko bwana. Wewe uko na ujinga mingi sana.
Sasa ambia yeye baba asaidie.
Nimwambie nani? Afanye nini? Wewe enda huko. Wewe unajua mahali Raila ametoka Kenya?
Sasa baba
Wewe hata ulikuwa na freedom ya kupanua mdomo yako na
yenyu anakula tu saa hii na Ruto.
Mluya gani alipigania demokrasi? Martin Shikuku alikula pale yale 90s.
Martin Shikuku alikuwa huko.
Alikula kwa moyo, unajua nini? Wewe unajua historia ya Kenya.
Uenda. Ndio nakwambia baba ni broker.
Wewe piga bodaboda na amani. Sawa.
Mwambie mwachane na Raila.
Broker, hata wewe ni broker. Wewe ni broker. Ruto anakusaidia na nini? Sasa watoto wanaenda shule.
Sasa acha nikuulize, kati ya Raila na Ruto nani mdogo?
Mluya bwana.
Imagine kijana mdogo Raila mtu mzee alishindwa na kijana mdogo.
Hata baba yake alikufa kama hana nduthi.
Huu baba yenyu ako na kalaana.
We respect Raila Amolo Odinga.
Mimi nakwambia na mumuombe.
Sawa. Respect Raila Amolo Odinga.
Muende kwa kaburi ya baba yake mumweke chini, muongee ile lugha rika talabosi.
Sasa hiyo ni personal.
Ndio.
Hiyo ni personal sasa.
Hapana, ule mzee alifanya mimi nikalala jela ule.
Na sasa hiyo ilikuwa shida yako.
Na hata hakuwa president.
Alikutoa kwa nyumba yako.
Si ulikuwa unasikia akisema
Alikutoa kwa nyumba yako. Alitoa kwa nyumba yako. Sasa ndiye anasema Ruto amekusaidia na nini?
kana. Hata saa hizi Ruto saa hizi ananijengea nyumba kama hii, kama hii kubwa hii.
Hakuna noma. Jenga ukae hapo.
Nitaingia huko.
Utaingia wewe, uko na hakika.
Nitaingia huko. Basi ndio.
Wewe enda upige nduthi, rudi kwa nyumba yako.
Sasa baba yenyu.
Na hiyo kazi ya nduthi atakupea pneumonia.
Baba yenyu. Baba yenyu alikuwa anatuambia ati anaenda hata saa hii AU, AU, AU.
Mimi najua Raila Amolo Odinga, baba ni baba.
We ngoja, baba anaenda AU. Baba anaenda AU.
Baba ni baba.
Baba ataenda AU.
Ataenda.
Ai, ai, baba ni kama hiyo ni dream.
Kwani kuna voti yake inapigwa huko? Dream ya nani?
Dream ya Raila lakini hata kuwa juu akifika huko
Wacha basi. The first person in Kenya anaenda Musa.
Musa alifika Canaan.
Na kuna watu walifika Canaan.
Nani alifika Canaan?
Joshua.
Joshua. Sasa si Raila ni Musa.
Ndiye nasema, umejua ubaya yenu ni moja.
Raila ni Musa. Raila hawezi unajua muli
Ubaya yako ni moja, ubaya yako ni moja. Saa hii tunapiga mdomo hapa. During Moi time hakuna mtu alikuwa anapiga mdomo. Raila Amolo Odinga
Kwani Raila alipigana peke yake?
na nani? Na nani?
Enda, Raila alikuwa na watu wengi.
Mluya gani alipigana? Mluya gani alipigana?
Si lazima ya Mluya alikuwa hapo.
Mluya gani? Mention jina yake.
Sasa acha nikwambie.
Nani?
Baba yenyu, huyu baba yenyu huyu mnasema, huyu baba yenyu unasema ataenda Canaan.
Respect Wajaluo bwana.
Si unajuanga ile style ya Raila? Sasa alisema ati anakuwa.
Style gani nasema?
Ah, ngoja.
Don't do this.
Dennis, wacha basi tukue serious.
Raila sana anasema ati atakuwa president akaanguka.
Wacha tukue serious. Wacha tukue serious.
Hii AU hataenda.
Wacha tukue serious. Sijakataa.
Ataandamania huko Addis Ababa.
Sijakataa. Sijui hata kama Mungu atarudi kesho.
Nani?
We mambo ya AU achana nayo. Nasema hivi.
Hapana, baba yetu si mnasema ashafika.
Mention Mluya moja alipigania democracy.
Ah, demokrasi ilipiganwa na watu wengi Kenya, na watu wengi walikufa.
Kama nani? Mluya mgani? Mluya mgani?
Sasa si ndio nakwambia baba yenyu, ngoja kwanza, baba yenyu ni broker.
Mluya mgani? Mluya mgani? Sema. Mluya mgani? Mluya mgani? Martin Kuku ndiye alikuwa broker.
Baba yenyu kwanza ni broker.
Wewe ni kuku tu ndio unajua.
Sasa acha nikuulize, ngoja si ngoja ngoja baba, ngoja nimalize.
Siwezi ongea na wewe. Unaniuliza swali gani? Masomo yako iko chini. Tutakosana. Tutakosana bwana. Naona wewe ni best yangu lakini tutakosana. Unamaliza nini?
Huyu baba yenyu tu, kwani Raila,
Ah ah, tuwezi kaa hapa kudiscuss Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is above you. Wewe enda bwana.
wacha nikwambie, la nakwambia hakuna baba tata, baba ataanguka, baba ataanguka hiyo mlima yenyu ataweza kupanda na amezeeka.
Wewe enda, kuna kitu najua bwana. Unasema nini? Wewe enda. Wewe enda bwana. Ataanguka matako yako. Enda huko, enda huko.
Kujikaza corona Mlima yenyu ni ngumu kupanda bwana, mlima atakufa ule mzee, wachana na yeye.
Enda huko bwana. Wewe ni umbwa sana. Enda huko. Enda huko. Kwani wewe utakufa?
We bado ni kijana, unafuata mtu wa 80 years.
Enda huko.
Angalia huyu baba, acha nikwambie, fuata fuata, so fuate mahali vijana wako.
Respect Raila Amolo Odinga vile una respect meno zako, usiwezi sumbua na mawe. Sasa nifuate nani? Mimi nafuata baba Raila Amolo Odinga.
Rais William Samoei Ruto ako hapo, kiongozi wa nchi.
Enda huko, hakuna kitu najua.
We bado uko hapo unafuata mzee alianza siasa 1960 mpaka saa hii anakwambianga kana hajaifika, amemaliza miaka gani?
Hakuna utajua, unajua. Alafu Mluya ni muoga, Mluya ni muoga na ni kuku tu.
Sasa baba si muoga, kama si Yesu muoga sangekuwa president.
Baba si muoga. Na sasa Mluya gani ameweza kuwa president?
Sasa kama Mluya ndiye alisaidia Ruto, Mluya alisaidia Mluya kwenda Mluya alisaidia Raila, akaambia Raila anafika Kana.
Mluya anapangwa, Mluya anapangwa. Hakuna kitu. Bwana, tutakaa na wewe hapa bwana, tutakosana bwana. Wewe nikatana hizo vitu. Wewe ni matako sana, utafanya tupigane na wewe hapa.
Mimi nakuambia hivi, songa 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 songa, wacha kuwaste time yako, wachana na hiyo maneno ya huyo mtu.
Hakuna kitu najua. Enda upige boda, enda, enda upige boda. Enda upige boda. Bwana, katenda hiyo kitu iishe bwana.
Mimi nakuambia songa songa, utafungwa kama mimi sababu ya Raila.
Wewe enda upige boda. Enda.